Many of these students in our institution.
Kaunti ya Mandera inakabiliwa na ongezeko la wakimbizi wanaotoroka vita mjini Bulla nchini Somalia. Wakimbizi hao ambao wengi wao ni wanawake na watoto wadogo wameingia nchini kutafuta hifadhi baada ya kufurushwa makwao kutokana na vita baina ya serikali ya Somalia na vikosi vya Jubaland. Mashirika ya misaada ya kibinadamu yameeleza wasiwasi kutokana na kuendelea kuongezeka kwa idadi hiyo, wakitoa wito kwa msaada wa dharura kwa mamia ya familia hizo. Shirika la Red Cross kwa mfano limekuwa likitoa msaada wa mahitaji ya kimsingi yakiwemo malazi na chakula. Aidha, maafisa wa utawala maeneo hayo nao wanasema kwamba zaidi ya familia 400 za wakimbizi zinaishi huko Mandera, hali ambayo inatoa hitaji la zaidi la msaada. Hata hivyo, wakazi wa Mandera nao wanaendelea kuwasaidia wakimbizi hao kwa kuwapa bidhaa za msingi.
Ambayo wanapigana pande ya Somalia, ili hiyo vita imeweza kuleta displacement of people. Wale ambayo wameathirika saizi ambayo wameingia Kenya, tunasema it's almost 3000 household, watu 3,000 wameshaingia Kenya, wengine washa integrate na local community. Saizi kwa pahali ambaye nimesimama saizi ni Barwako Primary School, is one of the evacuation center, pahali ambaye wakimbizi washafika. So hapa tuko na wakimbizi 200,000. Hao wakimbizi tuliweza kusaidia kama shirika la Msalaba na vitu ambaye vifaa ambaye itawasaidia kwa muda ambaye watakuwa hapa. Tumeweza kuleta non-food items ambaye itatosha hawa. Tuko na tuliweza kuleta majergen, sufuria, kitchen set, mosquito net na sala ambayo anaweza kulalia na blankets. So hii family ambaye tuko nayo hapa tushawasaidia na tunangoja chakula pia ili tuwapatie.
Mgogoro wa huduma za afya unanukia.